Mtu mbaya kwa hii serikali sana, nitajikakamua kumark ni Farouk. Farouk ndio na mark, na akipatikana kwa boksi na nia mbaya, sweru chini, mpira iende, yeye abaki. So Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, saa hii Kenya kila mtu anaserve. Hakuna maisha ya Mluya, hakuna maisha ya Mjaluo, hakuna maisha ya Mkamba, hakuna maisha ya Mkikuyu. Maisha ni maisha. Venye imenifinya mimi ndio venye imefinya yule mwingine. Na mimi nataka niombe majenzi na millennial ama millennial na maalifa wote muende mshika ID. Msipige hapa. Kuna wengine maactivists hapa wanapanua mdomo Ruto 10 bila break. Mwambie weka ID kwa meza, ana. Enda mshike ma ID. Hiyo ndio silaha yetu 2027 ni kikatiba. Kikatiba tunaruhusiwa kutoa Ruto 2027. Saa hii tunafanya tu mchezo. Saa hii tuko home up. Timu bado haijapangwa mzuri. My friend, timu itakuwa imepangwa. Mnaona pale George na nani Matiang'i flag bearer. George Natembeya deputy president. Sasa wewe nikuulize, George Natembeya kuwe deputy president, Matiang'i akuwe flag bearer. Wewe unaweza ona Western tuweke kura milioni 8 mahali tunaenda kuhangaika tupoteze jackpot. Hata pia sisi Waluhya raundi hii tuko na jackpot yetu. Mambo ya Musalia na Wetangula Western tumeweka X. Mwenye ako na kifunguo ya Western, ukipiga hodi, pigia hodi kwa Natembeya na pigia hodi kwa Nuru Okanga, na kama sio hivyo kiboko kiboko nitatembea. Mr. Speaker, nikisummarize, nataka niambie vijana wenzangu, mayouth, mimi huwa nasema hii Kenya naheshimu vitu ngapi? Mbili.
Uji moto.
Naheshimu njaa, hiyo ni mbaya sana, na naheshimu tu Raila Odinga. Hao watu wengine na others. Kifo ni kawaida, Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mr. Speaker, kwa nini nasema naheshimu Raila Odinga? Raila Odinga ni daktari wa siasa hii Kenya, na Raila Odinga ni captain na ni kocha. Wewe hata huna kitu ya kuibiwa.
Order. Onge ng'ama ofuwo Kenya ka.
Mr. Speaker, nataka niseme Ruto anashikisha Raila Odinga handball, na tuliona jana Ruto ndiye alituma Raila Odinga aende uongelee mambo ya Adani, na yeye mwenyewe hakuongelelea. Ruto mwenyewe ndiye alicancel deal ya Adani. Kwa nini anashikisha baba handball? Yeye anataka kujua Wakenya wanaongea nini kwa social media. Adani ilikuwa mbaya kwa sababu yule Muhindi alienda Amerika akashikwa akafungwa. Amerika hawapendangi watu corruption. Corrupt watu Amerika hawapendi corrupt. Au hiyo ndio kitu anachukia. Na ndio unaona askari wa Amerika mshahara yao ni kubwa kuliko uhuru wetu wa Kenya uhuru. Utu tuskari twa Kenya kuombaomba utu. Mr. Speaker, when I'm summarize, hii government imeoza.
2,000 kuwa mtu.
Tusemezane ukweli, government imeoza. Mwingine amesimama hapa, mtu mwenye ako na akili, mtu mzima, ako na ndevu. Wanasema ati Ojwang alitolewa kule Homa Bay, akakuja kuuliwa, ati Mkikuyu mwingine pia akaenda pale town apigwe risasi achangiwe pesa. Hawa ndio watu wendazimu, inafaa tupeleke madhara. Yule jamaa Mr. Speaker alikuwa kwa biashara anauza mask, na askari akamthreaten, akamsukuma, akapigwa risasi. Hakuna mtu anaendanga town apigwe risasi, Mr. Speaker. Tunapoongea mambo ya nchi, mambo ya usalama, usalama imedorora katika nchi yetu ya Kenya tangu Ruto aingie kwa serikali, usalama imedorora. Tangu Kasonga achukue uongozi, usalama imesoroteka. Kila mahali mauaji, mahali mauaji, magunzi. Jana nilioji news nikasikia kulia.
Magunzo amepewa 50-50 na umevunjwa mguu, umevunjwa mkono, mwingine analia sehemu nyeti ilivutwa kwa 50 bob.
Tena wengine wameoshwa. Tena wengine walioshwa. Walikuwa wamepewa 100 watu wawili, 100 watu wawili.
100 watu wawili, Mr. Speaker. Surely. 100. Yaani hii serikali ndio mimi nasemanga Ruto, mimi nataka nikupee advice for free. Wewe endelea na hiyo tabia unafanya na hizo vibaraka zako. Saa hii Ruto amefunga, amechukua mawe, Mr. Speaker, akafunga kamba, akafunga sehemu nyeti ya wanaume. Sasa ukifanya hivi anavuta, unarudi unasimama, inauma. Hiyo ndio kitu Ruto anafanya, na hiyo fanya tu kwa saa hii tumekupea nafasi, lakini 2027 tutakumark one on one, mahali unaenda tuko na wewe, ukikohoa tunakohoa. When I'm summarized, saa hii mimi nakuashua, saa hii Raila Odinga akitoa mikono yake hivi, Ruto anaanguka chini pungulu. Mtu mwenye amepea Ruto ujeuri ni Raila Odinga. Na Raila, saa hii hata Raila akikohoa, Ruto asema yeye umeniita. Raila hata akienda haja ndogo ile ya kupumua nyuma, umeniita. Hata akienda kujisaidia kukojoa, Ruto ati umeniita nikuje. Yaani Ruto hajiamini kama alichukua government. Na mwenye anaongoza, mwenye anasaidia Ruto kuongoza Kenya ni Raila Odinga. Na tunaomba baba hapo mbele ajitoe, tuone kama Ruto atatambua kampeni yake. I rest my case and I am not doubting anything.
Thank you very much.